Jina naitwa Mr. Lawrence John Mapunda. Mimi ni coach wa msaidizi wa timu Mwanza Dadas.
Mwalimu, hongera kwa ushindi kwa japo mechi ya kirafiki kwa ushindi wa mabao 7-2 dhidi ya Mara Princess.
Yes.
Mchezo leo ulikuwa mchezo wa aina gani bwana?
Leo mchezo wa leo tulikuwa pia tunaangalia wachezaji wetu wa daraja la kwanza Mwanza Dadas, sababu wengi walikwenda timu ya taifa baada ya mashindano yetu ligi daraja la kwanza kuisha, walichaguliwa kama wachezaji saba, afu na kuna wenyeji wetu wa nchi ya Kenya, kuna wachezaji kama watano walienda kule, kuna timu waliomba kwenda kucheza mashindano na waliokuwa wamerudi. Baada ya kutembelewa na wageni wetu Mwanza hawa Musoma Mara Princess imetusaidia kuona walivyoomba nao kuangalia hao baada ya kurudi kwenye timu yetu, tuone kwamba kile walioenda kukipata timu ya taifa na wale walioenda Kenya, tuone kuna nini ambacho wanacho.
Mara Princess. Ndani ya kambi yako unaona ni mabadiliko gani ambayo wachezaji wako waliokwenda timu ya taifa wamekuja nayo?
Kuna baadhi wamebadilika, imetusaidia pia kwenda kwao kule, kuna kitu wamekipata kama experience pia. Kwa hata ukiangalia mabadiliko yao wameweza kucheza kama timu ya daraja la kwanza na hawa mabingwa mkoa. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa.
Mechi hii ya leo imekuwa ni mechi ya yani, tukio hili la leo la mechi ya kirafiki lina faida gani kwa timu yako kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa mkoa?
Mara Queens sasa ndo naenda mabingwa mkoa. Wao wamepata mafanikio makubwa kwenye training yao kwa sababu wamecheza na timu ambayo ni experience na wachezaji wengi experience na pia division yao ya daraja ya kwanza na wao kama mabingwa mkoa. Alafu ile timu ya mabingwa mkoa wa Mara Princess kwamba wao wengi ni wadogo, watakuwa wamepata kitu kizuri. Kwa hiyo tukutana kwenda kwenye mashindano yao, kuna kitu watakifanya, unaweza kufika kwenye hatua nzuri.
Kuwa na Mwanza Dadas, timu ambayo imefanya vizuri kwenye ligi ya wanawake daraja la kwanza, mkimaliza nafasi ya tatu. Leo kwenye mchezo huu kama surprise, unakutana na mwalimu mwenzio kwenye benchi la Mara Princess, kwa maana mwalimu Ibra. Kama mwalimu mwenzako umekuwa naye, mmetengeneza wachezaji, mmegroom, unamkuta upande wa pili na unamfunga magoli mengi, kwako hii unaichukuliaje?
Hii mimi kwanza nilichukulia, nilitengeneza experience kwa wachezaji wangu wa timu yangu ya Mwanza Dadas. Nikaambia ile bingwa wa mkoa, sisi ni daraja la kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tucheze tufanane kama daraja la kwanza, na kama tutafunga magoli basi tufunge ya ufundi zaidi. Hasa hicho kikubwa ndo kimenifurahisha sana na pia hata ukiangalia muunganiko wa ile timu kuna baadhi nilifanya maintenance kwamba midfield kuna aweza kucheza beki. Kwa hiyo wings mpaka goalkeeper nimemchezesha. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni vizuri na imenisaidia sana kiufundi.
Mwalimu, kwenye timu yako naona wachezaji wakiwa wanazidi kuongezeka. Kuna wachezaji wameongezeka hivi leo, lakini hii wao wanawatoa wapi wachezaji ambao, kwa sababu kila muda tukiona timu inavyoingia kwenye mashindano inakuwa inaongeza wachezaji mara nyingi una
Tunafanya project ya kutoka kwenye timu za tumefanya project kwa mfano Mwanza, tukienda Sengerema kule kuna tumeweka project kule ya wachezaji ambao wanatoka kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo tukiona kipaji kule pia tunaweka ambao ni sehemu inaitwa Buchosa.
Buchosa.
Ya Buchosa. Wale wachezaji tukitoka kule wakishoka tumaliza wakiwa kwenye mashindano kama haya, kwa mfano Mwanza Princess au nani Msoma Mara Princess. Kuna baadhi ya wachezaji pia tumewatoa kule, tumejaribu kusaidia kuongeza nguvu wakapata experience kwenye mabingwa wa mkoa.
Kuna mchezaji wako leo goalkeeper Amina alianza kwa kudaka kama kawaida yake, lakini baada ya kipindi yeye kutoka akaingia tena kucheza kama winga. Mara zote anacheza hivi au leo umeamua kumjaribu kuona kama anaweza kuonesha kitu kingine tofauti?
Huwa pia anacheza magolikipa wangu wote watatu. Huwa ni mfumo wa modern soccer ya sasa hivi, lazima uwe na magolikipa ambao wanaweza kuwa na skill na footwork, kwa sababu sasa hivi lazima uongeze magolikipa ambao wanaweza kucheza. Kwa hiyo kucheza kwake ndani tunampa experience, hata akiwa golini anaweza kuwa na rahisi, na hata ukikuwa unamuona anacheza good passing. Na kingine ambacho pia ni goalkeeper pia alikuwa kwenye timu ya taifa na amerudi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuone pia hata kule alikuwa anafanya mazoezi ambayo pia baada ya kufanya keeping pia anafanya mazoezi ya kucheza. Akaniambia pia alikuwa anafanya mazoezi ya kucheza. Kwa hiyo nilikuwa nataka na yeye nimuone.
Unawaambia nini mashabiki wa Mwanza Dadas ambao wametapakaa tunaweza kusema Tanzania nzima? Unawaambia nini mkiwa mnaendelea kujifua kuelekea kwenye mashindano mengine ya ligi daraja ya kwanza yanayokuja?
Mimi na wajaribu kuambia wapenzi washabiki wa Mwanza pia na nchi nzima, huu mpira tunautengeneza wanawake na unakuja kasi kweli kweli. Kwa hiyo tunawashauri watu waje wajaribu kuangalia, kushabikia pia na mpira wa watoto wa kike. Kwa hiyo tukianzia hapa Mwanza. Kwa hiyo waje jaribu kuiangalia mechi timu zinapocheza, tutakuwa napita na vyombo vya habari kuwakumbusha. Pale wanapokumbushwa kwenye vyombo vya habari kuja kuziangalia timu, basi wanatakiwa waje ziangalie timu yao.
Unaambia nini wazazi ambao wanazuia watoto wao kucheza mpira wa miguu hasa kwa wanawake?
Na hii ni tatizo hasa wazazi sehemu kama mjini hapa Mwanza. Wengi hao watoto ukiangalia, umeuliza swali moja, hao watoto mjini wengi hawachezi mpira sababu wao wameona sio fursa. Tunataka kuambia hii ni fursa, kwa sababu sasa hivi wanasema kuna elimu imekuja, umahiri wa mwanafunzi. Ukisema umahiri wa mwanafunzi, maana yake ajira ya mwenyewe apate katika maisha yake, maliza masomo anajitegemea. Kwa hiyo mchezo ni fursa kujitegemea. Sasa hivi ni soko kubwa sana la Ulaya. Na wewe mwenyewe umeona tumepata pia wageni kutoka Ujerumani wa kizungu. Tunao tumewapata marafiki kama watatu. Wako tofauti tofauti. Tunawasiliana nao na mwezi wa 10 tunaweza tukapata, tumeshapata wageni mwaliko, tunaweza tukapata wachezaji zaidi ya 6 kwenda Ujerumani kufanya try. Kwa hiyo tuwaambie hii pia ni fursa wazazi wa kuleta watoto wao. Na sisi kituo chetu kiko maeneo ya Nyasaka, diwani wa Nyasaka ametusupport, tumepata uwanja ndani ya kata ya Nyasaka. Kwa hiyo ni sehemu yetu ambayo tunafanyia training. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naitwa Monica Daudi Samuel, ni kapteni kutoka Mara Princess.
Kapteni, mechi imemalizika hapa na mkapoteza kwa mabao 7-2. Matokeo leo mmeyapokeaje? Japo ilikuwa
Matokeo ya leo tumeyapokea kwa maana tumepoteza game, sawa. Wenzetu ni wazoefu kwenye ligi, maana wameshashiriki ligi daraja la kwanza. Na sisi pia tunahitaji kushiriki ligi mabingwa wa mikoa. Hii ilikuwa tu ni game ya kirafiki kwa maana ya sisi kujifunza ili tupate uzoefu tunapoenda kwenye ligi.
Kama ulivyosema wenzenu ni uzoefu. Ni vitu gani ambavyo wewe kama kapteni umejifunza kutoka kwao?
Nimejifunza vitu vingi kutoka kwao kwa maana ya uchezaji wao, kuhamasishana kwenye timu. Hicho ndicho kitu tulichojifunza kutoka kwao.
Hicho ulichojifunza. Lakini mechi ya leo ina faida gani kwenu ninyi kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa mkoa?
Mechi ya leo inatupatia sisi hamasa na kujituma ili tunapoenda kushiriki kwenye ligi, yani tuzoee hali zote, maana tumecheza katika hali ya jua ili tuweze kuzoea.
Mmecheza pamoja na wachezaji wengine ambao walisha kwenda kuchezea timu ya taifa kama Helena na wengine kama Jessica pia. Hii kwenu imekuwa ni ina faida gani kubwa hasa kwa mchezaji mmoja mmoja, hasa kwako wewe, inakuwa inakupatia hamasa gani kucheza na wachezaji ambao wengine wamecheza timu ya taifa?
Kwangu mimi, kwa aliyecheza timu ya taifa namkubali sana Elena. Elena ni mtu mzuri sana. Kwangu mimi najifunza kwake jinsi anavyocheza, jinsi anavyojiposition kwenye maeneo.
Mnawaambia nini viongozi wenu ambao wamewapatia nafasi au fursa kubwa ya kuweza kuja hapa jijini Mwanza kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo yanayokuja?
Sisi kama wachezaji wa Mara tunawaahidi viongozi wetu na Mara yote nzima, tunapoenda kwenye mashindano hiyo tarehe 16 tutaenda kujitahidi kupambana kuhakikisha tutapanda ligi. Mimi kama kapteni naahidi kwamba wana Mara wote sisi tutawapelekea kombe kwa maana ya kupambana na kushinda na timu yangu pia.
Kwa majina naitwa Sir Ibrahim Masaju, ni kocha mkuu wa Mara Princess kwa mkoa wa Mara.
Mwalimu, mechi ya leo imemalizika na mkaweza kupoteza kwa mabao 7-2. Japo ilikuwa mechi ya kirafiki, ilikuwa matokeo ya leo mmeyapokeaje?
Nimeyapokea vizuri piki ya kuwapima vijana wangu ambao wanaonekana ni upcoming talented players, ambao ukiangalia hiyo timu nilikuwa nacheza nayo, nilikuwa nacheza na timu ya daraja la kwanza Tanzania.
Mechi mmeweza kupoteza, lakini kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa mikoa, mmejipanga
kamili ya kucheza mechi ya leo, kwamba lengo ni kwamba kuipima timu yetu uwezo wake, kwamba ni kama tumeweza kucheza na timu ya daraja la kwanza ambayo ni Mwanza Princess, Mara Mwanza Queens, ili tuweze kuangalia ni madhaifu gani kikosi changu kinayo, kuanzia upande wa goalkeeping, maana yake kuhusiana na back line, upande wa midfield na upande wa finishing ambayo inahusisha. Lengo zima ni kuangalia kikosi changu na kupiga tathmini ni sehemu gani pamepungua tuweze kuongeza nguvu, Na ni sehemu ipi ambayo tunaweza tukaiboresha ili iweze kutupa tija zaidi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa mkoa wa Tanzania.
Lima TV, uvungu wa habari.